هدى للناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ikhwa fil iman, usikum wa iyaya bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala na salam zimfikie kiongozi wetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu katika iman, nachukua nafasi hii kukuhusieni pamoja nami kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwenye jambo hili ndiko ambako kutatupelekea sisi tuweze kuwa ni miongoni mwa wale wenye kufaulu, ufaulu ambao ni wa hakika, bali ufaulu ambao ni wa kweli, kwa maana baada ya kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa ni watu ambao si wenye kuteseka, kinyume na wale ambao wataingia motoni. Tumcheni Allah ndugu zangu Waislamu. Ndugu katika iman, tukiwa tupo katika miongoni mwa misimu ambayo ni misimu ya khairi, nao si mwingine bali ni mwezi huu mtukufu wa Muharram. Muharram kuna matukio mengi ambayo tunatakiwa tuyaelezee, lakini kiufupi muda wetu nao unakuwa ni finyu sana. Tutajitahidi kwa kadiri ya uwezo kuelezea yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameturuzuku kwa siku ya leo. Lakini pia nikumbushe kwamba Muharram kwa kalenda ya Kiislamu ndiyo mwezi wa kwanza katika miezi 12 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika kitabu chake ama katika hukumu zake. Basi mwezi huu wa Muharram ndio ambao unahesabika kwamba ni mwezi wa kwanza. Na kama ni mwezi wa kwanza, sisi kama Waislamu tunayo haja na tunayo kila sababu ya kujifanyia tathmini mwaka uliopita nini tulifanya. Mtu mmoja mmoja kwanza yeye mwenyewe mwaka uliopita alijipambanua vipi kwenye kuzitafuta hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambazo wenzetu maswahaba walikuwa wakitunga safari masafa marefu kujiandaa na wanyama wao, kuandaa vyakula kwa miezi fulani ili kuwekeza kidogo kidogo, alafu anachokipata kile alichokikusanya kwa miezi hiyo kadhaa anakuja kukitumia kipindi ambacho anakuwa yuko safarini kuenda kuifuata hadithi moja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wametoka katika mji wa Madina wanaenda mji wa Iraki, na wengine wametoka mji wa Iraki wanakuja Madina, ama wengine wanaenda katika miji ya kama Yemen kadhalika, wengine wanatoka Yemen wanakuja katika mji wa Makka, Makkatul Mukarrama. Mtu anakuja kuitafuta hadithi moja tu ambayo yeye haijamfikia, amesikia kwamba katika mji huo yupo sahaba ama yupo mmoja katika wanazuoni anayo hiyo hadithi. Sisi tumetekeleza vipi kuzitafuta hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka uliopita? Tujifanyie tathmini kama Waislamu. Lakini mwaka uliopita kama Waislamu Je, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maana ya Qur'an ni nini tuliingiza na ni nini ambacho tuliongeza kwenye vile ambavyo tumevihifadhi? Kama umeshahifadhi, elimu ya Qur'ani inaishia kwenye kuhifadhi? Hasha wakalla, bali zipo taalumati nyingine za Qur'ani. Kama umeshakihifadhi kitabu cha Allah, tafuta wasomi wa tafsiri wakupe elimu ya tafsiri katika hiyo Qur'ani, uweze kujua Qur'ani inatafsiriwa vipi. Lakini kama wewe tayari pia umepata sehemu ya elimu ya tafsiri, unayo kila sababu ya kutafuta ilmu tajwid. Vipi Qur'ani inasomwa kwa mantiki? Qur'ani inatamkwa vipi katika makhariji alhuruf? Je, yote haya Waislamu tujifanyie tathmini, tuliongeza chochote ama mwaka uliopita ulipita tu bure bure? Lakini pia mwaka mpya huu wa Kiislamu umeingia, umeanza, hatuna mpango mwingine? Yaani kama tulivyotoka kwenye mwaka uliopita na mwaka huu mwingine umeingia, je, mipango yetu ni ipi? Hapa ndio pa kujifanyia tathmini Waislamu. Kwa sababu gani? Kwenye kujifanyia tathmini ndiko ambako kunaweza kukaleta mafanikio ambayo ni makubwa, na ndiyo maana watu wote katika majambo yao binafsi wanakaa, lakini baada ya muda kila mmoja anafanya tathmini katika biashara yake, katika shamba lake, katika jambo lake fulani, kama ni mifugo, kama ni nini. Je, kuna kinachoongezeka ama kuna ambacho kinapungua? Kama kuna ambacho kinapungua, nini tatizo na tunalitibu vipi? Haya yote ni mambo ambayo yanatakiwa yafanywe na Muislamu mmoja mmoja, lakini jamii ya Kiislamu kwa ujumla ni jukumu letu, kuanzia ngazi ya msikiti, ngazi ya madrasa, lakini pia jumuiya mbalimbali ambazo zipo kama ni taasisi kama ya Kiislamu, tujifanyie tathmini mipango yetu na majambo yetu kama Waislamu yanaenda kwa ufanisi wa kiwango gani, na labda kama kuna changamoto, hizo changamoto zipo kwa ukubwa kiasi gani na tunazitatua vipi? Hili ni jambo la muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Ama kuonyesha hii miezi mitukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe anatuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, hakika ya idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 fi kitabillah, katika kitabu cha Allah, kwa maana katika hukumu yake Allah yeye ameweka miezi 12. Wapo watakaojaribu kuweka kalenda zao za wao wanavyotaka, lakini kalenda inayotambulikanwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kalenda inayosoma miezi 12. Katika miezi hiyo 12 Mwenyezi Mungu anasema ipo kuanzia yauma khalaqa samawati wal ardha, kuanzia ile siku aliyoumba mbingu na ardhi. Katika hiyo 12 minha arba'atu hurumun, miongoni mwayo ipo miezi minne ambayo ni mitukufu. Hiyo miezi mitukufu Mwenyezi Mungu anatuambia dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini ya sawasawa katika miezi 12 kwa mwaka. Lakini ndani ya hiyo miezi 12 kunapatikana miezi minne mitukufu. Mwenyezi Mungu anatoa agizo baada ya kutuhabarisha, anatuambiaje? Fala tadhlimu fihinna. Hili sasa ni katazo ama ni amrisho la kuacha kitu fulani. Allah anatuambia msizidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi mitukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, wala msizidhulumu nafsi zenu ndani ya hiyo miezi mitukufu. Tusizidhulumu nafsi kwa maana ya kwamba tusifanye mambo ambayo ni ya haramu ndani yake, lakini pia tusizidhulumu nafsi kwa maana tusiwe ni watu wenye kupuuzia mambo ya kheri, tuyapupie ili tuweze kupata fadhila. Lakini pia ndani yake majahilia, kipindi cha kijahilia walikuwa wao wakiuana baina ya mtu na mtu mwingine, na mtu anapouliliwa mtu wake na yeye naye hutaka kulipiza kisasi. Lakini kwa utukufu wa miezi hii minne walikuwa pia wakiiheshimu. Kipindi cha kijahilia walikuwa wakiiheshimu, hata kama mtu ameuliwa baba yake, yeye hatoenda kulipiza kisasi kwa yule ambaye amefanya uhalifu wa kumuua baba yake na yeye akamuua. Anamuacha kwanza mpaka kipindi hiki cha miezi minne iweze kuondoka, ndipo anaenda kulipiza kisasi. Hiyo nayo kwa maana ya kwamba mtu akifanya mauaji na akifanya uhalifu ndani ya miezi hii, dhambi yake inakuwa ni kubwa zaidi. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika hiyo miezi minne. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia inna zaman, hakika ya muda, inna zamana qad istadara kahayati yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ardh, muda umeshaondoka, yani wakati umeenda kama vile ulivyokuwa maumbile yake, muda unakuwa ni wenye kukimbia kwa kasi. Kuanzia siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi. Kisha Mtume akaja kutufafanulia sasa, as-sanatu 12, mwaka una miezi 12, 12 shahran, mwaka mmoja una miezi 12. Minha arba'atu hurumun, miongoni mwa hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Mtume akatutajia thalathun mutawaliyat, miezi mitatu ni yenye kufuatana. Yenye kufuatana ambao wa kwanza ni Dhulqaada, mwezi ambao tumezoea kuuita mfungo pili baada ya kumaliza mwezi wa Shawwal. Unaofuata ni mwezi wa Dhulqaada. Huu ni katika miezi miongoni mwa miezi mitukufu. Wa Dhulhijja, na mwezi ambao tumezoea kuuita mwezi wa mfungo tatu, ambao ndani yake inapatikana ibada ya hija, lakini pia ibada kubwa, ibada ya kuchinja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia wal muharramu, na mwezi wa mfungo nne huu ambao tuko nao. Hii ndiyo miezi mitatu ambayo ni mitukufu iliyofuatana. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia wa Rajab, na mwezi wa Rajab, mudhara alladhi baina Jumadi wa Shaaban, mwezi wa Rajab ambao unapatikana katikati ya mwezi wa Jumadi Than na mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu Waislamu, hii ni miezi mitukufu ambayo ndani yake Waislamu tunatakiwa kupupia mambo yote ya kheri na tujitahidi sana kujiepusha na kila aina ya maasi. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'di, fattaqullaha ya ibad. Kwa mara ya pili tunarudisha shukrani zetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika Kumtakia swala na salam kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa mara nyingine na kuhusieni ndugu zangu, pamoja nami kuihusia nafsi yangu kwenye swala zima la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi waja, tumwabuduni Mwenyezi Mungu, kwani yeye ametuumba, na baada ya kutuumba hajatuacha tu hivi hivi bure bure. Hapana, ametupa jukumu kubwa, jukumu ambalo ndilo lengo msingi na ambalo tunatakiwa tulifanyie kazi usiku na mchana, ambalo si jengine isipokuwa ni kumwabudu yeye tu. Haya mengine yote ni matokeo ambayo tumekuja kukutana nayo tu hapa duniani. Ili tumwabudu Allah kiufanisi, ndiyo tunapaswa kufanya hayo mengine madogo madogo, lakini lengo kubwa ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanapenda kutoaga mifano kama vile mwanafunzi anayepelekwa shuleni, lengo kubwa pale shuleni aende akavune elimu ambayo yeye anaihitajia ama jamii inaihitajia. Lakini akifika shuleni pale atakutana na taratibu nyingine mbalimbali. Kuna siku maalumu labda ya kufua, kuna siku maalumu ya kufanya shughuli fulani kama ni ya usafi, kuna siku maalumu labda ni ya kufagia bweni lake, kuna taratibu ndogo ndogo ambazo zimewekwa, zile atazifanya, lakini sio lengo lilompeleka pale. Lengo ni kutafuta taaluma. Lakini je, zile taratibu ataziacha? La shaka ataendelea kuzifanya, wakati huo akifanya bidii ama juhudi zaidi kwenye lile lengo msingi ambalo limempeleka shuleni pale. Ndivyo sisi binadamu na hii dunia. Duniani tumeletwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu tu, si vinginevyo. Lakini sasa ili tumwabudu Mungu kiufanisi zaidi, kuna hizi shughuli nyingine ndogo ndogo. Ndio kuna kazi, mara sijui wewe umejipangia utaratibu gani ambao umejiwekea. Sasa hizo shughuli hizo zako hizo zisikuweke kwamba uko bize kiasi cha kwamba zikakutoa kwenye lengo msingi. Tumwabuduni Allah ndugu zangu, ili tuweze kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama katika kumalizia hutuba yetu ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefadhilisha vitu mbalimbali, akafadhilisha nyakati mbalimbali, lakini pia akafadhilisha maeneo mbalimbali. Lakini moja kwa moja kwa kuenda ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefadhilisha nyakati, amezichagua katika nyakati zake. Tukianza na masiku, masiku yote ni bora, lakini siku ambayo ni bora zaidi katika haya masiku ni siku ya Ijumaa. Wa yauma Arafa, baada ya siku ya Ijumaa inayofuata siku ambayo ni bora nayo katika kipindi cha mwaka ni yauma Arafa, siku ya kisimamo cha Arafa. Wa ayamu tashriqi, na masiku yale ambayo watu ama mahujaji wanakuwa wapo katika ibada ya uchinjaji. Wa ashri Dhilhijja, lakini pia masiku miongoni mwa masiku matukufu ni masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Hija, masiku 10 ya mwanzo katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Wa ashru Ramadhan al-akhira, na masiku 10 ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya ni katika masiku matukufu. Ama wa minashuhuri shahru Ramadhana wal ashharu al-haram, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ujumla wake wote ni mwezi katika miezi mitukufu, lakini na miezi hii minne ambayo tumeitaja punde hapo, nayo ni katika miezi ambayo ni miezi mitukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, Ama yeye mwenyewe alisema Bwana Mtume, afdalu salati baada salati almaktuba, swala ambayo ni bora bora zaidi baada ya swala za faradhi, swala ambayo ni bora baada ya swala za faradhi, as-salatu fi jawfi al-laili, ni swala ambayo ni ya sunna, ipo katikati ya usiku, ama upo katika swala hiyo ipo katikati ya usiku. Wa afdalu siyami, na saumu iliyokuwa bora zaidi baada shahri Ramadhan, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, siyamu shahri llahi almuharram, ni saumu ya mwezi mtukufu wa Allah, mwezi wa Muharram. Katika hadithi nyingine imepokelewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, Ibn Abbas anatusimulia kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina, Mtume alifika katika mji wa Madina, ama ameingia katika mji wa Madina, akafanyaje? Fawajada al-yahuda, akawakuta Mayahudi siyaman yauma Ashura, wanafunga saumu hii ya Ashura. Amewakuta Mayahudi wanafunga, akawafanyaje Mtume? Faqala lahum, Mtume akawauliza Mayahudi, akawaulizaje? Akawauliza, ma hadha yaumu alladhi tasumunahu, hii ni siku gani ama ni kitu gani ama ni nini hii siku ambayo nyinyi mnaifunga? Faqalu, Mayahudi wakasema, hadha yaumun adhim, hii ni siku tukufu. Utukufu wake ni upi? Mayahudi wakamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia, anjallahu fihi Musa wa qaumahu, Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa ama alimnusuru mtume wake Musa na watu wake. Tunajua kisa ambacho ni cha Firauna na Nabiyullahi Musa, lakini Mwenyezi Mungu amemnusuru Musa na watu wake, akafanyaje? Wagharraka Firauna wa qaumahu, Mtume Mwenyezi Mungu akamwangamiza Firauna katika bahari pale na watu wake. Mtume pale pale akawaambia Mayahudi wakaendelea kusema kwamba kwa kuwa Musa ameokolewa na watu wake na Firauna akaangamizwa na watu wake, faswamahu shukran, Nabiullahi Musa akaifunga ile siku kwa kurudisha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii nayo ni pointi ya msingi sana. Shukrani zetu zinaishia kwa kutamka alhamdulillah, ama tunaenda mbele kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kutufanyia neema nyingi ambazo sisi tulikuwa tunazihitajia kwake. Hii ni pointi ya msingi. Tujiulize, mwaka uliopita ni siku gani mtu mmoja mmoja aliamua kufunga tu kwa kushukuru kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha kitu fulani, ama amemnusuru kutokana na kadhia fulani ambayo kwake ilikuwa ni ngumu. Nabiullahi Musa anatupa funzo hapa, tulichukueni hili. Kama mwaka uliopita hatujalifanya, basi mwaka huu ulioanza katika mwezi huu wa Muharram, tutakapotatuliwa na Allah kwenye majambo yetu, iwe ni funzo tufunge kurudisha shukurani kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Mayahudi wakamwambia Mtume, fanahanu nasumuhu, kwa kuwa Musa alifunga, basi na sisi pia Mayahudi tunafunga kwa kuadhimisha siku hii ambayo ni tukufu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuambia Mayahudi, fanahanu, hakika ya sisi Waislamu, ahaku wa aula bi Musa minkum, sisi Waislamu tuna haki zaidi na ndiyo wa kwanza zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Fasama Rasulullahi Faswamahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume akaifunga ile siku. Kisha haya yote yanatokea, waqad kana hadha al-amru qabla faradhi siyami Ramadhan, yalikuwa haya matukio ama tukio hili lilitokea kabla ya kufaradhishwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Thumma furidha, baadaye ikaja ikafaradhishwa Ramadhana, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Ashuraa, hakika siku ya Ashuraa, yaumun min ayamillah, ni siku miongoni mwa masiku ya Allah, kwa maana miongoni mwa masiku matukufu ya Allah. Faman shaa, anayetaka, swamahu, afunge, wa man shaa tarakahu, anayetaka basi aache. Hii inatupa funzo kabla ya kufaradhishwa Ramadhan, siyamu ya siku ya Ashura ilikuwa ni saumu ya faradhi, ni saumu ya lazima kwa Muislamu. Lakini baada ya kuondoka baada ya kuja mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikafanywa kwamba ni sunna iliyotiliwa mkazo kweli kweli. Hii saumu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya nyingine anatuambia miongoni mwa faida zake, suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an siyami yaumi Ashura, aliulizwa ni malipo gani mtu anayoyapata ndani ya hiyo saumu ya Ashura. Faqala yukaffiru sanata almadhiya, saumu hiyo mtu akiifunga anasamehewa madhambi yake ya mwaka uliopita. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yeye kana la yad'a siyama yauma Ashura, alikuwa yeye haachi kufunga saumu ya mwezi wa Ashura, wal ashri ay ashri Dhulhijja, na masiku 10 ya mwanzo katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja, wa thalathatu ayami min kulli shahrin, na masiku matatu katika kila mwezi, kwa maana mwezi 13, 14 na 15. Haya yalikuwa ni katika taratibu zake na ni katika majambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyatekeleza katika uhai wake. Vipi Muislamu unayaacha ya kupita bure bure mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikithirisha sana kuyatekeleza? Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia tuangalie kwa ufupi sana kaifia siyam, ama mtindo wa kuifunga hii siku ya Ashura. Kuna mitindo kama miwili ama mitatu kama nitakuwa sijakosea. Ala kul hal, mtindo wa kwanza ni kuifunga kwanza Ashura, ile siku ya 10 katika mwezi mtukufu wa Muharram peke yake, ambayo alikuwa Mtume ndio amewakuta nayo Mayahudi wakiitekeleza siku ya 10 peke yake. Mayahudi walikuwa wakifunga hivyo. Kama Muislamu itakupita 9 na ukawa kwenye 11 nako una majambo, basi angalau uipate hiyo siku ya 10 isikupite. Lakini kaifia ya pili ni ile ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa agizo tutofautiane na Mayahudi. Mtume akasema kwamba sisi tufunge siku ya 9 na siku ya 10. Hii ni katika mtindo wa pili. Ama mtindo wa tatu ni kufunga siku ya 10 na siku ya 11 katika mwezi huu wa Muharram, kwa maana mwezi 10 na mwezi 11, ama kuchanganya zote tatu, kwa maana siku ya 9, siku ya 10 na siku ya 11, zote hizi zimethibiti, na kama mtu atazipata hizi tatu atakuwa yeye ndiye mwenye fadhila nyingi zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe hidaya, tuwe ni wenye kukimbilia majambo ya kheri kama haya, tuwe ni wenye kujiepusha na mambo yote ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.